Haya anasema yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo.
Aliye wa kweli, Aliye na fungulo ni Yesu. Yesu kunaambia Yohana, ni maono Yohana anaona jinsi Yesu kunasema. Sema mimi. Ni kitabu cha Ufunuo ambacho tunakijua. Mungu Yesu akamtokea Yohana mu maono mu kisanga cha Patmos. Ndio Yesu akaanza kumwambia Yohana, mimi nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho, na niko na funguo. Nimekufa, nimefufuka na nina funguo mikononi mwangu. Mie nikafunga, mie Yesu, hakuna mtu anaweza kufungua. Mie Yesu nikafungula mlango, hakuna mtu anaweza kufunga. Hii ni declaration ya nani? Ya Yesu pekee. Anafunua kwa mtumishi wake Yohana. Nilikuwa nimekufa, niko hai. Nina funguo ya mamlaka ya Daudi. Bwana kafunga neema yake kwa mtu. Hata uende kubatumishi gani ya dunia mzima benye bali ni watu habana uwezo ya kufungua. Na Yesu akafungua vitu maisha yako, akafungua milango ya baraka, akafungua milango ya uponyaji, akafungua milango ya ndoa, akafungua milango ya kazi, akafungua milango ya kibali, akafungula milango mbalimbali. Anasema nini? Hakuna mtu anaweza akafunga. Kuna kufungua milango ya ndoa, ya kazi, ya pesa, ya risiti, milango mbalimbali. Yesu papa hata bachawi wa dunia mzima bajuu yako abaweze wakafunga. Amen. Hata ni bashangazi yako abana, batafika tu waende na Yesu. Ile fungulo peke ni Yesu yuko nayo. Sasa ule Yesu mwenyewe kuna fungulo yenyewe alipewa. Sasa porque tuone mvi yetu Yesu mwenyewe kuna ile fungulo ya kufungula na kufunga. Ile fungulo yake inafanya kazi mvi yetu. Kuna mahali fulani tunapaswa kuonesha Yesu haiwezi kusema. Bwana asifiwe. Jina la Bwana. Ni declaration kubwa mu Biblia, mapromese ya Mungu, kwa autorité ambayo kanisa liko nayo kwa mwenye tunaamini. Na ni pale tunapaswa fonder sur Kristo imani zetu kwa Mungu. Ni declaration ya victoire. Yenye shetani na anatetemeka. Juu Yesu alipoingia kuzimu, maana kwa sababu alimnyang'anya shetani funguo. Njoo kwa ya mwisho ya Yesu na shetani. Shetani alikuwa anampiganisha kwanza mdunia akamshinda. Alianza tu siku Yesu alizaliwa. Shetani alimpiganishaka ikashindikana. Sema amen. Watu yote walizaliwa, lakini Yesu Mungu hakuipanga. Sasa alianza huduma vile shetani alimpiganisha, amjaribu kwanza mjangwa, shetani Yesu akamshinda. Akumkosea Mungu. Juu shetani aliona kama huyu Yesu anakia kumsha kumnyang'anya fungulo. Il faut nianze kujiarranger hii mission sirisiri na mpaka kuzaliwa, dès le début kuzaliwa yake. Sema amen. Tout au long ya ministère yake Yesu, shetani akumshinda. Mpaka kumsalaba, shetani akuresiri. Yesu akamfuata sasa kule kusiege yake kuzimu. 3 jours iko nampiganisha. Fungulo, fungulo, fungulo ya mauti, fungulo yote. Aliporesiri kunyang'anya fungulo, ndio Yesu alifukaka pale. Ndio pale sasa Yesu alimaliza sasa mission finale yake yote ya kazi ambayo Yesu Mungu alimpatia. Haikuishaka msalaba, hata alisema Yesu imekwisha.
Akuishaka ilikuwa yaisha 100%. Parce que mission ya Yesu kumalizika, il fallait ende sa kuzimu amunyang'anye shetani ile fungulo. Ndio yenye ilikuwa anapatia shetani kiburi. Ilikuwa yaisha yote kumsalaba. Ilikuwa maisha ni dunia mission ya kutukomboa, akamwaga damu akatusafisha. Mais il fallait mission za kumfuata shetani trône yake. Aliporesire kumnyang'anya ile fungulo, akamaliza mission. Yesu akafufuka. Ndio akatoa declaration. Nikafungula papa, hakuna. Sema mimi. Hali ya kwanza ile tunaonyesha tu hali ya tunaonyesha tupenda kuonyesha namna gani ni Yesu ndio mweko na nini? Fungula milango ya baraka, ya kazi, ya ndoa, ya heshima, ya kibali, milango ni mimi Mungu anafungula. Pour que upate kibali inabidi kuwe mlango wenyewe itafunguliwa. Kwa sababu Paulo tunasema milango kabambi Mungu alifungula Efeso. Kwa ni milango gani? Fasi yote Paulo alikuwa afanya ni miracle yenyewe alifanya Efeso. Kwa hiyo anasema ni milango mikubwa imefunguliwa kwangu Efeso na nitagawia hapo. Lakini maadui unaweza kufika tu fasi unaona watu wanakupenda lakini unafanya kinaresire na kibali, Mungu anafungula milango ya kibali. Sema amen. Milango ya mafanikio, milango ya nani? Sasa Yesu yuko na ile fungulo yote ambayo anaweza tumia kwangu. Anasema sasa mimi Yesu ninakuja mbele yako, niko napiga sana wewe hodi kwa mlango yako. Nimesema Yesu haiko mwizi, afai nini? Asukumake mlango sababu ni mwizi. Yuko na adabu. Yuko na kuheshimia mtu. Yeye anagongaka hodi wapi? Mlango ya nani? Maana sisi wote tuko na milango ya roho zetu. Bwana asifiwe. Wewe kuna mlango ambao Yesu mara kwa mara anakuwa anapiga hodi unifungulie. Na mimi anapiga hodi kwangu nifungulie. Asi kama unasikia sauti yangu mimi Yesu, unafungua mlango wa roho yako. Ukasikia tu sauti yangu, unafungua mlango ya roho yako. Mimi Yesu nitakuya, nitaingia. Anakuya mwenye anakia sema ni ukasikia sauti, unanifungua mimi nakia kuingia papa. Haiko n'importe qui mwenye anaingia. Ni mwenye kuna ufungulo ya kufungula vyote ambao sasa wachawi walifungaka mufi yako. Enye wanadamu walisemaka huyu hataresiraka. Mtu anafungaka watu kwa maneno. Huyu anakwenda kwa mfumba anaanza sema huyu mtu fulani asijengake, asiolewake, asifanyake hiki, banafunga. Sasa Yesu kamfungulia moyo, sana ingia. Unampatia wakati mara moja, yeko na fungulo. Ataenda fungula vyote ambavyo watu walifungaka. Aina seule condition. Pale ndio kwenye dossier. Kama tunapenda Mungu Yesu Kristo yuko na fungulo. Yesu sana akia kufungula, yuko na fungulo ya ufalme wa mbinguni. Sema amen. Anakuya mvi yako ni mtu yuko na fungulo ya ufalme. Bwana asifiwe. Basi anakia ikala. Anakia fanya. Anakia kufungula. Ukampatia moyo wako unampatia, anakia kufungula. Na anakia kufunga vyote ambayo milango yote shetani anaweza penda pitie juu ya kuharibu. Sio fungulo ya kufungula tu, ni fungulo pia ya kufunga. Juu shetani anatafuta mlango apitie tu akuibe, akuharibu na kukuua. Yeye anafunga. Shetani atapata milango. Na anakia kufungula vyote ambayo vilikuwa vimefungwa. Sharti gani? Kama ukasikia sauti yangu, hapa ni kwenye usiku, na kufungua moyo wako.
Anaishusha. Kama si Bakristo tukakuwa na ile ukarimu ya kukubali maneno ya Mungu ambayo tuko tunasikia usiku na mchana, tunaikubali, tunayatia kwenye matendo, inamaanisha tunamfungulia nini Yesu? Na tunamfungulia nani? Yesu nini? Kisha anafanya anakia funga mikono. Bwana asifiwe. Mataimani zote zishaona Yesu anakuja nguvu yako zinakimbiana. Yesu yeye ni kitisho kwa walozi na wachawi, ni kitisho. Sasa unaingia roho yako papa, unapatia kibali. Sisi ndio tunachaka, sisi wenyewe tunachaka Mungu asifungue milango ya vitu ambavyo vimefungwa maisha yetu. Kwa sababu gani? Ya mioyo yetu migumu. Mioyo migumu ya kuzoea maneno ya Mungu, ya kusikia neno irepuse. Inamfungia Yesu milango, Yesu anakosa kupata nafasi mu roho zetu. Na kama apate nafasi, tunajifungia sisi peke milango ya Mungu wa kufungula milango. Sema. Porque Mungu afungule, Yesu atufungulie milango. Inabidi kwanza sie wa Kristo tukuwe na habitude ya kufanya kusikia sauti. Apres kusikia tunafanya fungua roho yako. Yesu ingia. Maneno ya Mungu ingia roho yako. Kama ni kukataza hiki kiache. Kama ni kuambia hiki kifanye. Kama ni kuambia kwa na mipaka, kwa na mipaka. Pale unasikia sauti yake unaona unafungula mlango. Mais tuko na roho ya kurepousser ile mioyo mgumu, roho ya kupuuza sauti ya Mungu, neno la Mungu. Tunafanya tunamfungia Yesu mlango, anabakia nje. Na tunapenda Mungu unifungulie milango ya ndoa, milango ya kazi, milango ya mafanikio. Na wewe peke mwenyewe unafungula haupendi. Unaona sisi Wakristo tuko na udhaifu ya kabambi. Ni kubwa inaonekana kidogo, mimi ni kubwa. Ni mtego ya ajabu ya shetani ambayo ishatutega. Na mara kwa mara tunaanguka kwenye mtego. Tunaizoea, tunakamata ni ya kawaida. Mungu anaweza kutumia, Mungu anasema na sisi leo, wandugu mpendane, msameane, mvumiliane, mchukuliane, muhimizane. Unasikia, lakini haupendi kutia ile neno ya praktiki. Unamfungulia Yesu mlango. Unabakia tu mwelele yake. Ah, uko unakufungia mlango. Na unapenda kumsaidia, unapenda Mungu nifungulie milango, unajifunga wewe peke. Kwa nakia mkanisa, kwa siasa cha Mungu atasema na wewe msoko. Mungu anasema na watu mwingizi. Sikia sauti yake. Juu maneno ya Mungu ndio njia ya kwanza Mungu anasema. Biblia inatuambia hivi, zamani za kale Mungu alisema na watu kwa njia za watu fulani, kwa njia ya manabii. Lakini kwa wakati wa leo Mungu anasema na watu kupitia mwana wake. Na mwana wake ni nini? Ni neno la Mungu. Sema amen. Unaposikia usifanye moyo wako mgumu. Utajifungia peke baraka ya Mungu. Tutajifungia peke kuona milango ya neema ya Mungu inaonekana kwetu. Si peke tunakuwa na basi. Tu Mungu apendake na watu walio na moyo mgumu. Roho kuzoea Mungu. Mimi peke hapa naweza kuhubiri maneno ya Mungu. Mimi peke namfungia Yesu mlango. Maana niko nahubiri nisiti kwenye matendo. Jamais saint Yesu na mimi nifungulie mlango baba. Fungulie mlango pata kazi. Milango na mimi pate pesa. Nijenge na mie papa. Fungulie milango na mimi resire. Sasa uko namuita mwenye nje ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Silikuwa ikale mroho. Na ile siku ya kwanza tulisema sema amen. Sema amena. Keko na fungulo. Sasa ngata kute siku na ile habari nzuri. Ni Elisha yule mwanamke anamtengenezea shamba. Iko na mkulisha kila siku. Elisha na Gehazi. Basi mtu anamikamisha mwake anamjengea nyumba mzuri, shamba ya kulala. Alikuwa tumfansie kitu. Sema amen. Jua alikuwa mwale nyumba ule mama, jua alifahamu kama ule mama hakuwa na mtoto. Sema amen.
Sema amen. Ona hiyo vitu nyumba isharibika, mlango haiko bien, hii nyumba haiko bien. Hayakwambia unakuwa meziri ya kufanya ya kuoya nje. Mimi ukamwacha nje ya nyumba unajifungia. Mara mingi Yesu yuko nje yetu. Maneno ya Mungu si ndani mwetu. Na tukaisikia tunaikamata kawaida, tunajifungia sisi peke milango. Elisha alipoingia kwa nyumba akasema, hii nyumba ingawaje baba au mama ni tajiri, lakini hawana watoto na wanafika miaka pata bana mtoto. Akamwambia utapata mtoto mwaka kesho. Salimpata. Jeni alimwachia nyumba na nafasi. Sasa Yesu ni mfalme, anakiaka anaingia penda apate kutawala maisha yetu. Njia ya kwanza ya baraka ya kupata Mungu atufungulie milango. Ya kwanza si peke tusipwe blocage, kumfungia milango. Tusema Yesu afanye nini? Aforsa yake mlango anagonga. Yesu ni maneno. Tunaposema Yesu, tunasema ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio Yesu. Inye tunasikiaka. Mtumishi mmoja afika na kuonya, anakuonya kwa jina la Yesu. Ile ni Yesu unagonga, ndugu achana na hali. Sikia. Profesa inaweza toka na kukemea. Ni Yesu anakuambia. Sikia. Fanya vile Mungu anakuambia. Sasa unampatia nafasi Yesu. Anaingia. Yeye akaingia kunafungua. Vilikuwa vinafunguaka vyote na balozi machao. Hata umwambie atanifungua. Na nakufungulia milango ineme ingia chao. Njoo ya kwanza Yesu kama tunapenda kwa anafanya nini? Akona tufungulia milango. Kama mkasikia sauti yangu na kufungula. Problem ni kufungula moyo. Nyo migumu. Bwana asifiwe. Mnakemeaka mademo. Hakuna demo ya kababa sasa vile incrédulité. Mwe mgumu kutokuamini, ya kupinga, kureposa maneno ya Mungu, kutaka kuanalize. Ule ni pepo mbaya. Chwe angamiza Waisraeli mchana. Na ndio maana Mungu alilapaka, hakulapaka juu ya dhambi nyingine. Alilapaka juu ya dhambi chrétien. Mungu hakika kabisa kwa jina lako habataingia kama mwele nchi. Ingawa ni waiti. Ule ni pepo, ule mgumu kutokusikia maneno ya Mungu. Papa kama anachezeka na mademo. Mademo zingine uzikemea. Mimi hakuna demo sababu nini? Mwe mgumu. Tukuamini, crédulité. Nisha Waisraeli wanakufa mchanga na Yesu abate ya mkalama. Na Wakristo tuko na ile demo. Sema amen. Inataka Mungu anashuka jionyesha mkanisa. Inafunga baraka mkanisa. Sasa Wakristo wafungue Yesu moyo. Maana Mungu anashuka ibadilishe watu, aishange watu. Tunajifungia sisi milango ya neema. Tuko na mchezo pembeni. Unaweza kuwa na Yesu mkinywa na iko moro yako. Kinywa tunasema ni mlango. Mimoro yako haiko ungana kufungia. Uko na maverset biblique ma pratique, c'est bien, mais haiko mroho. Sema amen. Sema amen. Twende Ufunuo 8 3 7 8. Ya pili, unapata kazi, unapata grossesse, sitasema mbio, juba machawa hapana. Yesu kama alifungua milango ya kuzala wewe. Hata wachawi wajiunge hawatatosha kwa Mungu. Abata. Siku tumewe tunaamini. Hata waseme namna gani? Usiseme haraka papa. Kama ni Yesu alifungua mlango wa uzao, upate kazi. Batapiga, pia batakuweza. Sema Mungu. Ni Yesu akasema nikafunga kuna nikafungula kuna. Ah. Papa hapo. Tukue na imani na Yesu wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Matendo yako.
Ninajua matendo.
Tazama, nimekupa mlango wazi mbele yako, na hakuna mtu anayeweza.
Tazama. Ninafungula mlango wazi mbele yako. Mu Kiswahili ya mzuri. Pale wanasema nakupa mlango. Kiswahili, ninafungula mlango. Mungu lilikuwa kanisa ambalo lilipitia kipindi kizito cha maisha na difficulté. Ilipitia kipindi kizito. Bwana asifiwe. Lakini kwa kipindi kizito cha shida, bali alikuwa na nguvu kidogo ile kanisa. Hapakuwa na mambo ya mingi, hapakuwa na watu mingi ya nguvu ya pesa ya kimaisha. Walikuwa na nguvu kidogo, surtout les plans financiers, tout, basi nguvu kidogo. Sema amen. Lakini neno ya Mungu baliisikia sana. Mwele hali yao ya udhaifu, mwele kipindi ya majaribu, Ya situation difficile ya maisha. Bakakuwa nini? Baaminifu kwa kushika vyenye Mungu aliwaambia, kushika maagizo ya Mungu, kutembea jinsi Mungu aliwaambia watembee. Bwana asifiwe. Est-ce que tunafuata? Mwali gani? Balikuwa kwanza bana nguvu. Yesu akasema ingawaje nguvu yako ni kidogo, sema amen. Unaweza kuwa na nguvu ya kidogo mu domaine mbalimbali. Msie kuna watu ambao hata na masomo ya mingi, kuna watu wenye biko na mali ya mingi, kuna watu wenye hata magrade za mingi. Kubenye Mungu alibaagizaka. La fidélité kwa maagizo ya Mungu. Inataka Mungu anafungulia watoto ya Mungu milango. Unabakia fidèle kwa situation ya nzito ya maisha. Uko mkipindi ya Kristo, uko fidèle kwa maagizo Mungu alikwambia. Kama ni kutawa unakia kutawa, kama ni kuomba, kama na miguu unakosa transport, na unakuya tu. Fidèle kwa maagizo ya Mungu, kusonja Mungu unaitii. Bwana asifiwe. Na muda fulani Mungu anakufungulia mlango ya kutoka kwenye situation. Sema amena. Mungu anafungula milango ya kutosha mwenye hali. Ingawa nguvu kidogo. Ndio pale kunasema Yesu. Asina wale wote walikuwa wanakusema walikuwa wanaita sie tuko batu batu. Sasa nitakufungulia milango kutosha mwenye situation. Batakuya mbele yako. Batapiga magoti. Juu ulikuwa fidèle. Ya pili, na mipeko ya Mungu, na recommandation ya Mungu. Tunachunga ile neno la Mungu. Ingawa udhaifu. Mimi unabakia fidèle. Ingawa udhaifu. Watu wale wanabakia fidèle. Mungu anaona ile hali. Anasema nitafungula milango. Na kuna matafunga. Na wale wote walikuwa wanajiita ni Bayahudi, Bayuda. Na kuna sema Mungu alikutukana kwa dharau. Nitawaleta mbele yako. Sasa nakufungulia milango sasa. Watapiga magoti. Watajua kama mimi nakupenda. Uko wangu daima. Ulikuwa mvumilivu. Mwenye anasema vile mwenyewe na nini? Funguo. Kufunga na wewe funguo, funguo ya funguo. Sema. Unaweza traverser vipindi vizito ya maisha. Na maprobleme, na majaribu. Jikaze kuendelea kubakia ukitii neno na sauti ya Mungu. Uaminifu. Sema Mungu. Ingawa kuna nguvu kidogo leo mwenye na tu. Baba anasema hivi, nitafungula milango mbele yako. Utoke mbele situation. Toke mbele shida. Na hakuna mtu atafunga. Kama ni watu walikushutumu, ajua ile kipindi kwa watu wanashutumu. Watu wanakusema ni Mungu nitabaleta mbele yako. Hapana mtu, Mungu nitabaleta mbele yako. Watataka kusujudu, kupiga magoti. Watajua kama mimi Mungu uko wangu.
Amen, amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Uaminifu kwa maagizo ya Mungu, kwa maneno ya Mungu, kwa orientation ya Mungu, mkipindi kizito kizito. Mungu anaona tunabakia kabisa, tuna persevere, tunadumu ile hali, tunadumu fidelite, uaminifu wa Mungu kwetu kwa Mungu, maagizo na sauti ya Mungu. Ile uaminifu inadumu, inadumu, kile sio nguvu kidogo, hauachie, hausende wapi nashindikana kwanza, Mungu akaniache. Mungu anakuwa na nguvu kidogo, mebakia kidogo. Tafungula nini? Mlango wa kufanya ya kutosha mwele hadi na kuna mtu atafunga. Amena. Twende kufuata
1 Corinthiens 10, 10,
10:13.
10, 13. Jaribu halikuwapata ninyi ila lililo kwa watu wote, lakini Mungu ni mwaminifu, asiyewaacha ninyi kujaribiwa kuliko mnavyoweza, lakini pamoja na kimbia ili muweze kuvumilia. Amen.
Bwana asifiwe. Hii ni njia ingine ya mlango Mungu anafungulia.
Yaka unachekaka unakuwa na hali. Majaribu inaumizaka moyo, inaumiza moyo. Ni kipindi kizito. Mungu anapatanisha hadi mipaka. Mipaka. Unajaribu watoto wangu lakini usivuke mipaka. Hawezi kuacha ujaribiwe. Hawezi kuacha Yesu ujaribiwe kupita limite ya
Imani yako.
Sasa Mungu anakuona mbele kipindi ya tentation. Imani yako ikutikisika. Juu kila tentation inakuwa na shabaha ya kuyumbisha imani. Mungu tukani Mungu ndio shabaha ya jaribu. Ikutoshe msimamo, ikuache wewe kutokuwa amini tena ya Mungu. Sasa Mungu anaona mbele kipindi ya jaribu, imani yako ikutikisika, ilibaki imara. Sema amen. Mungu anafika muda fulani anakufungulia mlango. Sema amen. Mungu anafungula mlango, analeta occasion moja, circonstance moja hautaweza tokea wapi. Ikutosha kwenye kipindi ya jaribu, jua aliona imani yako haiku. Imani yako ikufurike. Inaweza kuwa jaribu ya magonjwa, naweza jaribu ya chômage, naweza jaribu ya kusemewa, ya aina mbalimbali. Pale mjaribu, shetani anakuwa anaangalia imani na Yesu. Mjaribu. Sema tatikisika, tayumba yumba. Ndio maana ndio anakuja tena na nguvu za mingi. Ndio anakuja tena kutia tabara. Na Yesu yuko anaangalia imani yako. Kama unaona imani yako unasimama imara, hautikisiki, unaweka confiance kwa Mungu. Anafungula mlango. Après le délai ya ile kipindi ya majaribu, anaona kipindi imani yako inatoka pia kipindi ya jaribu na karibia mwisho. Jua haizi vuka mipaka. Shetani haizi vuka mipaka ya kujaribiwa. Mungu anamtilia mipaka, stop. Ndio maana alimtiliaka yule mpaka. Gusa mali yake, gusa watoto yake, gusa, gusa, lakini nafsi yake pana kugusa pale. Mipaka. Sema mama. Jofi. Katia mipaka. Shetani hakuwa na uwezo wa kugusa nafsi juu mipaka. Akagusa vyote. Nafsi yake ndio vile Mungu anataka mipaka kabisa. Pale unaangalia imani, sasa imani yako inakuwa tu constant, imara kwa Mungu. Mungu anafungula milango ya kufanya ya kutoka mwa ile jaribu. Sema kama ni jaribu ya madharau, ndio ni jaribu kubwa. Mungu anafungula milango atoshe kwa jaribu ya kudharauliwa, anakuinua. Sema amen. Anafungula mlango, Mungu na majani. Tulisema milango yenye Mungu na tukishaeza mingi. Kama shetani kuna milango ambayo anatumikishaka, na sisi Mungu na milango ya mingi. Anaweza kutumia tu mtu mmoja wewe mwenyewe anatokea. Pa inakuwa mlango kupitia yeye, unapata sekuru moja ya ajabu. Sema amen. Kama yetu ya kiroho, vitu vinaweza kuwa na kusa roho ya Mungu ndio tukifanya. Tunaweza kutumikia Mungu, tumikie yetu Mungu aikuse roho ya Mungu. Tunakuwa tunapeleka Mungu mofra, na ofra tuiguseke roho ya Mungu. Tunaweza kuwa tunaimbiaka Mungu megusa, mtu siku inagusa roho ya Mungu. Mungu anasema kweli mtu ananigusa. Sema amen. Sema yule mwanamke aligusaka pigo yake. Sisema wote walikuwa wanamgusa. Kuna vitu ambavyo kugusa roho ya Mungu. Sina gusa, Mungu anasimama. Anakia kufanyia nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yakona kanisa tufungulake Yesu milango. Tu neno Mungu biwe hakuna changement. Tunaweza waza tuko na Yesu hapa kuliko nje mlango. Sema amen. Juu tushamzoea tu. Nikukia tu lundi, mais changement. Pale pale. Tunakuwa incrédule. Kuanaliza kama parole je, kuanaliza ya mkanisa, kucritiquer ndio maana incrédulité. Mtu mwenye incrédule mwenye amini anajua kuchunguza chunguza, kucritiquer, kuanalyser ni mahali masinya incrédulité. Basi kuamini haikuwake na macho. Unaamini sasa pratiquement sasa kipofu. Sema amen. Unaamini kama vile kipofu. Sema amen. Venye Mungu anasema. Usiulize vitakuwa ye, bona bona bona, kama tu ni sauti ya Mungu, wewe fanya tu. Sema Tatu tumesema Mungu anafungua milango wakati wa jaribu. Mungu hawezi hata tujaribiwe kupita kiasi imani. Kama imani yetu inabakia tu fidèle mpaka mwisho ile kipindi ya majaribu, Mungu yeye pekee anafungulaka mlango ya kutoka mwele shida. Jina Bwana libarikiwe. Tunaenda kipindi ya pili, Genèse, juu ya milango ya mbinguni, Genèse 28 12 17.
Yesu Kristo. Akaota na tazama, kipandio kimesimamishwa juu ya nchi, na kichwa chake kilifika mbinguni. Na tazama, Yesu kwa magharibi na kwa mashariki na kwa kaskazini na kwa kusini, na ndani yako na ndani ya uzao wako jamaa zote za nchi watabarikiwa. Na tazama, mimi yani unapokwenda, na nitakurudisha tena kwa nchi hii, kwa sababu sitakuacha hata nitakapokwisha kufanya yale niliyokuambia. Yakobo wala sikujua. Akaogopa, akasema, pahali hapa ni pa maogopesho kabisa, hii si nyingine ila nyumba ya Mungu, na hii ni lango la mbingu.
Na hii ni mlango wa mbinguni. Wakati alikuwa anakimbia ndugu yake Esau, na kwenda kwa nyumba yake Labani, mwenjea akafika fasi moja, alifalala pale kisha alipona shida ya kabambi na kutoka kunenda mbinguni, na akaona mvuma wa malaika. Wamwa biko wanapanda, wanashuka, wengine wanapanda. Na juu ile mnara Yesu yeye peke Mungu mzima anaketi. Mungu akaanza kusema naye, akaanza mpatia maassurance, Yakobo usiogope, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka. Yote ambayo nilisemaka na baba yako nitaitimiza. Hii maneno nitakupatia, nitakulinda popote utakapokwenda. Bwana asifiwe. Sasa aliona ile shele ya mrefu, mouvement ya malaika, wamwa wanashuka, wengine wanapanda. Yakobo sasa toka katika usingizi, alipopata ile habari yote za assurance ya Mungu, akasema, nilikuwa mimi nalala hapa na sijui mimi ni pahali patakatifu. Hii ni nyumba ya Mungu. Hii ni mlango wa mbinguni. Sema amen. Yakobo akaona mlango wa mbinguni. Sema amen. Akasema kumbe hapo niko mlango wa mbinguni déjà imefunguliwa. Na Mungu iko nasema. Na nasema nini? Iko nampatia maneno ya assurance ya ahadi ya Mungu. Akasema kumbe hapa ni mlango wa mbinguni. Sema mlango wa mbinguni. Mbinguni kuna mlango. Na wakati wanaposema mlango wa mbinguni inafunguliwa, inamaanisha nini? Sasa alipoona mlango unafunguliwa, akaona mouvement ya malaika bamwa biko wanatoka mbinguni wanashuka chini kwenye, na wengine wanatoka connexion. Bwana asifiwe. Connexion. Wakati mbingu, milango ya mbingu Mungu amefungua kwa maisha yetu, kunakuwa connexion kati sie na mbinguni, kati sie na kuko venye tunaomba hapa, malaika wanaipandisha mbinguni. Mlango uko wazi, hakuna barrière. Bali malaika kupanda ni wenyewe wanapokea vyenye tunamulilia Mungu hapa. Inaipandisha wapi? Na malaika wengine wanashuka, wanatosha vya mbinguni. Bwana asifiwe.
50. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Chini ya mtini, unaamini utaona maneno makubwa kuliko haya.
Utaona vya zaidi.
Yesu akamwambia, unaamini juu mimi nakwambia ulikuwa chini ya mti ile ngali kidogo. Asema mtaona sasa hivi. Utaona nini? Utaona mbingu zinafunguliwa na malaika watakuwa wanatoka juu wanashuka chini kwenye mwana wa Mungu, na wengine wanatoka kwenye mwana wa Mungu wanapanda. Bwana asifiwe. Ni alama nini? Connexion ya mbingu na si watoto yake. Mungu anatakaka mbingu kwetu toujours wazi, milango ya mbinguni kwetu toujours wazi, ile connexion. Wakati milango ya mbingu inafunguliwa, kunakuwa manifestation ya puissance ya Mungu juu yetu, kunakuwa kujidhihirisha Mungu mu maisha yetu. Ile nuru ya mbinguni, ile mlango ulikuwa unazuia nuru ya mbinguni isituangaze, sasa imetosha. Ile nuru ya mbinguni inakia éclairer maisha yetu, inaondoa giza yote ambayo ilikuwa inafunika maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Mbingu iko na milango, na ile milango ya mbingu inaweza kufunguliwa, na mara kwa mara sasa inafunguliwa, ni kusema kuna hali ya uhusiano ambayo si watoto wa Mungu, kuna vitu ambayo tumefanya, kuna maisha ambayo tunaishi inasukuma Mungu kufungula milango kwetu ya mbinguni. Marévélation tunapata. Bwana asifiwe. Alipoona mlango wa mbinguni unafunguliwa, ndio akasikia sauti, akapata révélation na akaona mwana kondoo. Wakati mbingu zinafunguliwa, intervention ya Mungu inakuwa tayari kuonekana na maisha yetu. Sema amen. Na maombi yetu inapanda, yule mtu malaika wanapanda. Yesu anasema mtaona malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Mungu, kwa Yesu. Maana kuna connexion ya uhusiano kati ya wewe binafsi, wewe mtoto wa Mungu na mbingu. Sema amen. Siku moja mtu wa Mungu alikuwa naomba, iko naomba, iko naomba, iko. Baba alikuwa mchuma wa Mungu, iko naomba, iko naomba. Mwaka jana akapata maono. Akaona mlango wa mbingu wanamfungulia ndani, wanamfungulia pale. Sasa kumfungulia mlango wa mbingu, akaona kule mbinguni mudepo ya Mungu mko vitu mingi ya ajabu. Sema amen. Vitu mingi ya ajabu sana kufungua mlango wa mbingu. Na huko chini watu wanaomba Mungu tubariki, Mungu tubariki. Sasa tuko wanaomba, kisha unaona malaika mwana anakamata vitu vya chini chini, ndio anatumia wale viko pale chini. Vitu vya chini chini anatumia wale viko pale chini. Kisha ndio mshaka kabisa maombi. Jua nini Mungu anapatia tu watu vitu vya chini chini. Ya kwanza aliona juu ya nini? Mlango ya mbinguni ilifanya nini? Bwana asifiwe. Mlango singelifunguliwa, asingelifanya nini? Unaona kama mlango wa mbingu ufunguliwe, utawaza Mungu atendaki. Yesu asaidianaki. Yesu ajibiaki. Yesu abarikiaki. Amen. Mimi Mungu akatufungulia mlango mbinguni kuko vitu vya ajabu. Sema amen. Na mbinguni Yesu anapatia vitu vya kabambi. Kama wanaamini vitu vya chini chini watapata vile mbinguni kuko vitu yote vya lazima. Kisha akatoka mbele wote. Akaambia wale wote kwamba baba ile maombi juu ya kupandisha tena niveau ya imani. Mungu yuko kupana mkate na chakula. Mungu ataweza kupatia tena zaidi. Na imani. Sema amen. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 7 54 56. Stefano akaona Yesu Kristo amesimama.
Mkiti mkume kwa Baba. Sema amen. Anamwona na siba. Wakati mbingu zinafunguliwa juu ya maisha yetu, maana intervention ya Mungu inakuja kutusaidia. Kuna intervention ya mbingu anataka kuachilia mu madifficultés tunaipitia. Mungu anataka kila siku nini? Milango ya mbingu kuwe wazi juu ya watoto yake. Kila saa tunapata msaada wa nani? Mungu. Sema amen. Sema amen. Na Mungu mpango wake kila siku ni kwamba milango ya mbingu ibakie toujours wazi, kila saa tunapata intervention ya Mungu. Mbingu ikakuwa wazi, mbingu ni nuru ya ajabu. Mbinguni hakuna giza. Akafungula mlango tu ya mbingu mkazi ya mikono yako, mubatoto yako, munyumba yako, mkazi yako. Mungu fungula milango ya mbingu mjamaa yangu, kubatoto yangu, kubiashara yangu, kuma projet yangu. Fungula. Giza yote ambayo ilikuwa pale inakimbia. Blocage, shida ilikuwa zinatatuliwa. Sema amen. Juu ni puissance ya Mungu inashuka, nguvu ya mbingu inashuka, baraka za Mungu zinashuka, mvua ya mbingu inanyesha. Sema amen. Kama kulikuwa ukiwa, ukiwa inakimbia. Kama kulikuwa magonjwa, inakimbia. Kama vita iliinuka, mbingu ishafunguliwa, intervention Mungu inakia kuleta suluhisho. Pale ni mlango wa mbingu iko namna gani? Iko imefunguliwa mu maisha yetu. Milango ya mbingu inaweza kufunguliwa kwako binafsi. Unaposema Mungu, fungula milango ya mbingu kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, mkanisa letu la Arche, kuma projet zangu. Bwana asifiwe. Uweza wako onekana, utendaji wako onekana. Tunaposema milango ya mbinguni inamaanisha grandeur, utendaji ni vitu vya kupita hata ufahamu wetu ambao tunapaswa kutraverser na kuivivre maisha yetu ya kiroho safi ya sema amen. Anakia na upanga ya moto wakati mbingu inafunguliwa juu yetu. Ni kusema Mungu anakia kuintervenir kwa vita yote ambayo tunapigana na pitia. Anakia na makali ya ajabu kwenye atapita maadui yote anawakuta mjia ni kumaliza. Mbingu inafunguliwa intervention kutupigania vita, kutupigania maadui. Juu msaada yetu inatoka mbinguni. Sema amen. Sema amen. Sasa tunaanza milango ya mbingu Mungu anafungula kama tunatembea jinsi Mungu anapenda. Kama tunajitolea kwa Mungu sana. Kama tunamtii Mungu sana, tunatafuta uso wa Mungu sana, tunaomba sana, tunajitakasa sana, tunajitoa kwa Mungu sana, Mungu anafungula milango ya mbingu maisha yetu. Na si peke tunaweza acha ile milango inafungwa. Kama usikie sauti yake, usikie neno la Mungu, utamwachia nafasi. Yesu ndiye anasema yote. Ukasinzia Mungu anakufungia mlango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa ni Mungu anasema. Itakuwa wakati mimi nafunga mbingu juu ya makosa na dhambi za wanadamu. Sema amen. Sema amen. Ninafungaka mbingu maasi, kumwacha Mungu, kuingia mzambi. Inafungaka milango ya mbingu zifunguliwe. Mungu anafunga. Na sana anafunga milango ya mbingu, mvua haitanyesha. Sema amen. Unachuruza kazi hakuna kitu, unatumika hakuna faida, unafanya hiki, mvua haitanyesha. Mungu anafunga mvua mpaka sio kunakuwa ukavu. Imaasi. Atusikie tena Mungu. Maana tunasema maagizo ya Mungu, kila mtu anaweza kufanya vile anapenda, kama ni kuua, kama ni kuzini, kama ni kuiba, kama ni chuki, kama ni hasira. Kila mtu anakuwa muasi ya Mungu. Siku najisikia ili vyote vinafungaka nini? Milango ya mbingu, tusione msaada, intervention ya mbingu. Sema amen.
Sulemani anasema ilikuwa wakati Mungu utafungua mbingu juu ya makosa na dhambi ya watu. Kama wanakimbilia mwekalu lako, mwa hekalu ambayo tumejengwa kwa jina lako, kama wakitubu tu makosa yao na kujinyenyekeza mbele yako, kama wakiomba mahali hapa
Na kukiri jina lako na kuacha dhambi yao wakati unapowatesa,
na kukiri jina lako na kujirepentir na kuacha makosa yao wakati wanapitia vipindi,
basi usikie kule mbinguni, usamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, wakati unapowafundisha njia njema inayowapasa kutembea, unyeshe mvua juu ya nchi yako uliowapa watu wako ili urithi wao.
usikie kule mbinguni, usamehe dhambi ya watoto wako.
Amen.
Haitamwagika maisha yetu. Deux Chroniques, mambo ya siku sita, 26 27, ya pili 26 27. Kama wanakiri ase watu ulisha balisha kumkosea Mungu, najua wamekukosea Waisraeli wote, unafanya unatia kadena mlango ya mbinguni. Sio unatia mkadena mlango wa mbinguni, mvua itabadilishia tena. Banaza hivi krizi, magonjwa na mabaki, maadui bakakuya banapigwa, banagusa kitu akiendeke, banafanya hiki akiendeke, pale mbingu ishafanya inashafanya nini? Maki kuna wasi, kuna sana yenye batu bagana zingatie. Lakini maandiko yanatuambia kama batu wakikuya mwa hii nyumba, wanapoomba wakikiri makosa na dhambi zao, sema amen. Wakikiri makosa na dhambi zao. Endelesha.
Basi usikie mbinguni,
Anzia tu pale kwa tunasema
ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosea wewe, kama wakiomba wakigeukia pahali hapa na kukiri jina lako na kuacha dhambi yao wakati unapowatesa,
na kuchanger wakati ubazimu mwali hali
basi usikie mbinguni, usamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, wakati unapowafundisha njia njema inayowapasa kuishika, ukanyeshee nchi yako mvua.
usikie mbingu. Ukisha tubu na kuomboleza, sema Bwana wafungulie mbingu wanyeshe nini? Mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbingu ikafungwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Haifungiwake bure. Benye biko la basi ni banani? Sio. Makosa yetu, dhambi zetu, Mungu anafunga mlango yake ya mbingu. Hatutapata msaada kutoka mbinguni. Mvua ya mbingu, Biblia inaposema mvua ya mbingu inamaanisha nini? Nyeshesha mvua juu ya maisha ni nini? Benediction. Mdomene yote. Bwana asifiwe. Benediction inatoka mbinguni, intervention inatoka mbinguni. Mbinguni inafungula milango ya msaada mdomene yote. Asi kama watu bakakiri makosa yao na kutubu na kujinyenyekeza na kutukuza tena jina lako mwa nyumba ya Yesu, wasamehe. Amen. Sasa kufanya nini? Fungula mbingu, mvua ipate tena kufanya nini? Kuwanyeshea. Mlango wa mbingu inafunguliwa. Mlango wa mbingu kufunguliwa maisha yetu ni kupata msaada ya Mungu mu maisha yetu. Mdomene zote. Sema amen. Mbingu ikafunguliwa juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, juu ya watoto yangu, juu ya maproje yangu, juu ya kanisa ya Mungu. Tunapata msaada kwa ngambo zote. Baraka. Bwana asifiwe. Mbingu zikafungwa mu maisha yetu. Tunafunga, tunakosa intervention ya Mungu mu vie yetu. Na ile yote inadependa na sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alors kuna vitu vinafungulaka mbingu maisha yetu. Ya kwanza tumesema nini? Ya kabambi ni nini?
Inafungulaka milango ya mbingu ilishafungwa. Zambi. Hapa tunaisha kazi ya msupo yetu ya simulia vendredi na dimanche. Maclé zinafungulaka. Mafungulo zinafungulaka milango ya mbinguni. Sema amen. Kama ilishafungwa, mlango ya kwanza ni repentance. Roho kujitambua, nishakosea Mungu. Yesu nisamehe, unakiri makosa. Makosa ya dhambi inafungaka mlango ya kwanza intervention ya mbingu mu maisha yetu. Ile connexion na mbingu ishapotea. Mbingu Mungu anafunga juu ya maasi, juu ya dhambi, juu ya makosa. Mungu anafunga mlango. Yesu anafunga mlango ya mbinguni yake. Sema amen. Sasa kama tunapenda Mungu afungule, ya kwanza nini? Tunafanya nini? Tunakosa, kisha tunakia mbele ya Mungu, tusamehe. Na baada ya jinyenyekeza na kukuabudu mwa hekalu, Baba wasikie, wanyeshe mvua. Milango ya mbingu imefunga. Bwana asifiwe. Roho ya repentance ya kujitambua inafungulaka Mungu, anaona watu wanashuka, wanaomboleza na wanabadilisha hali yao. Mbingu tena ayo peke inatufungulia tena mbingu. Inanyesha mvua. Sema amen. Na ya pili, kama bakajinyenyekeza mbele yangu, kushuka mbele ya Mungu ni obéissance, soumission kwa Mungu. Pili, nafungulaka mbingu yenye ishafungwa. Repentir, kufanya vile Mungu anakuagiza, unavifanya, unatenda selo neno la Mungu. Huko étape ya pili, pour que mbingu ifungue, usikie sauti ya Mungu, upate msaada wa Mungu. Étape nyingine inafuata ni maombi, ni clé nyingine ya nguvu ambayo inataka mbingu inafunguliwa, msaada wa Mungu unaonekana.
Amen.
Huyu Yesu naye kumejua mwana wa Mungu ajimite pale. Mais après kubatiziwa, Biblia inatuambia akaomba. Soma pale.
Na akiomba mbingu zilifunguka.
Sasa Yesu anaomba après baptême, mbingu zinafunguliwa.
Amen.
Sema tena, mbingu zinafunguliwa.
Mbingu zinafunguliwa.
Ule ni nani? Après baptême, baptême ni maagizo ya Mungu, ni njia tunapaswa kupitia. Kuko vitu mingi tunaweza kuwa nafanya. Bwana asifiwe. Unatoa sadaka yako, unajitumikia Mungu, una c'est bien. Ufanye vile na uendelee bien. Ya pili, kwa naomba sasa Mungu pour que mbingu ifunguliwe. Sema amen.
Amen.
Yesu après baptême kuacha afunge mikono. Biblia inatuambia akaomba. Sasa alipoomba, Biblia inatuambia mbingu ikafunguliwa. Sauti ikatoka juu mbinguni ya kumshuhudia. Mbingu ikafunguliwa, ushuhuda. Mungu anataka kuleta témoignage. Anataka kuleta témoignage mu vie yetu. Maombi. Hapana kile prière. Ushajipatanisha na Mungu. Unatembea kwa njia ya Mungu. Sasa unaomba maombi gani? Maombi gani ya kufungula mbingu? Ni maombi gani? Eh? Ni maombi ya hivi? Hii ya 2 minutes ya haraka haraka. Jacques 5:17 18 inasema. Ule nani alifungulaka mbinguni? Yenye kwa nafungwa na kifungo. Ni alombaka. Baada ya kujipatanisha Mungu, kuko étape ya pili ya kufuata ni prière ya bidii. Mungu afungule mbingu mu vie yako, mu maprojet yako, mu mahitaji yako. Sasa Mungu anafungula mbingu, anakia kujibu, anakia kushuhudia jina lake maisha yako. Sema amen. Maisha leo, masiku ya leo kuna mahitaji. Ndio tunaishi, ndio maombi tunafanya sai. Sema amen. Maombi ya kufungula mbingu. Kila mtu anaweza kuomba maombi ya kufungula mbingu mu maisha yake, mu mahitaji yake, mu watoto yake. Mbingu ikafungula watoto yako, Mungu anawabariki.
Amen.
Mungu akafungula milango maprojet zako zinaréussir.
Amen.
Mungu akafungula mbingu kanisa lako, neema Mungu inatembea.
Amen.
Mungu akafungula mbingu, mbingu tuna intervention ya Mungu tunaanza iishi. Inakia kuondoa giza, giza yote ilikuwa inafanya maisha yetu. Sema Amen. Na kama unafunga mbingu maisha yao, fungula mbingu, mvua inanyeshea. Mvua ya mbingu inyeshe. Mbinguni mko kadena watoto ya Mungu. Mbinguni kuko mlango unafunguaka pale. Tunaweza acha Mungu anaifunga na Mungu anatufungulia. Bwana asifiwe. Mungu anafungula tu mlango yake. Na ya pili watu wananyenyekea. Sema amen. Na hapa sisi tunamwita Mungu